Haya mtazamaji, hadithi inaendelea kwenye episode ya 29. Haya, karibu sana, tuendelee mbele basi. Wakati ambapo basi utakumbuka mara ya mwisho nilikuwa natoa story kidogo hapa kuhusiana na mambo ya sikukuu za mwisho wa mwaka, sikukuu ya Krismasi. Na nikakwambia nitakupa story pia kuhusiana na kitu kimoja ambacho ni maarufu sana kwenye hizo sikukuu za Krismasi. Wana kitu kinaitwa Santa Claus. Sasa kwenye baadhi ya maeneo wengine wanatumia vitoi kidogo kuwakilisha huyo Santa Claus mwenyewe, wengine wanatumia midoli. Lakini kiuhalisia kabisa huyo huyo Santa Claus ni maarufu kwelikweli, na kuna baadhi ya maeneo au nchi ambazo huwa wanaamini kabisa kuhusiana na Santa Claus ya kwamba ni mtu ambaye basi yuko kikazi zaidi, kazi yake ni kugawa zawadi inapofika katika msimu wenyewe. Nitakusimulia zaidi, manake siku hizi mpaka kuna sinema yani zinatoka kabisa wakiwa wanaonesha yale maudhui, I mean, ile kazi ambayo Santa Claus anaifanya katika kipindi cha mwaka mpya. Sasa watoto ndo wanaamini zaidi kuhusu hii Santa Claus kuliko hata watu wazima. Sijui sasa ukweli wake uko vipi, lakini binafsi nitakupa story yake kabla hatujamaliza hii episode. Haya, karibu sana kwenye episode ya 29. Wewe salia hapo, story kuhusiana na Santa Claus itakuja. Bado nimekaa tayari kukuhakikisha kwamba haitakupita. Tukiwa tunaanzia mwaka 2012, utakumbuka mara ya mwisho wawili hawa walikuwa wameshakubaliana, yani kwa hiari kabisa kwamba sasa wameamua kuwa na mahusiano rasmi. Na hata siku hiyo baada ya kutoka auti walikwenda kulala pamoja. Unaona wako pamoja na wamepiga pajama zinazofanana. Asubuhi wanaamka, mtoto wa kike ndo alianza basi kuamka. Namtazama jamaa we, anamsoma, lakini naona kama amefurahia. Inawezekana ndugu yetu hajatuangusha sana. Sasa ndio hivyo basi, kamtazama hapo akiwa anajishauri shauri ataanzia wapi, michezo michezo ya hapa na pale ikawa imeanza. Yote hii maana yake ni kwamba basi pengine alichokuwa amefanya maamuzi nacho au alichoamua ni kuonesha kwamba basi ni kitu ambacho anaamini kwamba hakukosea. Haya, basi alitoka mapema kama kawaida akaingia jikoni. Afika pale afungua friji tayari kabisa kwa ajili ya kuandaa breakfast nzuri. Akaanza mambo yake. Unajua mtoto wa kike huyu bwana Fan Fan au Sister Lu anapenda sana kupika. Sasa sijui njaa ilikuwa inamsumbua. Ajabu ni kwamba kabla hajaandaa ambacho watakula pamoja, akaanza kwanza kula yeye. Sasa kafumwa. Kuficha anaficha, lakini mdomoni kuna ushahidi.
你又
Sasa kama ulikuwa unataka si ungeniambia tu. Ni aibu sasa. Akamwambia, ina maana hukubali kwamba nimekubamba?
No.
Basi akawa anaona haya kweli kweli. Sasa mwamba ashajua kinachoendelea, kaanza kumnusa.
我一个月都没有吃了，再让我
Anamwambia jamani, hata kuonja hiyo kitu sijaonja, ndo nilikuwa naanza.
都是走
好，
Hebu nenda kaoge kwanza. Yaani umetoka tu kitandani unaanza kula bwana.
你怎么还在这儿？
Alafu hata hivyo kwa nini wewe mpaka saizi bado uko hapa? Hebu ondoka haraka, kimbia kazini.
不会是？
Vipi, kwani ukiniona unaona aibu au?
才不是！
Akamwambia hapana, sioni aibu. Haya, toka basi.
把门带上。
好嘞。
Na ukitoka ufunge mlango. Miongoni mwa vitu ambavyo anavikumbuka ni ile moment nzuri sana ambayo mara ya mwisho basi waliweza kupeana wakati walipokuwa wametoka out ile usiku wa jana. Mwenyewe kila anapokumbuka basi huwa anafurahi sana. Na sasa hivi kutokana basi na huo ukaribu waliokuwa nao, basi anajikuta kila mara anapokaa huwa anamfikiria tu. Unaweza kuona basi alikuwa basi anafanya vitu ambavyo vitamfanya kwa namna yoyote ile Ruochen awe anamwangalia tu. Sasa kama hapo unaona amevaa shati lake. Kwa hiyo basi jamaa anajikuta anamtazama tu.
All else my heart will.
Haya ndio hivyo basi mtazamaji, unampata kijana akiwa na yeye basi amezidiwa kiasi kwamba hata sasa kusoma tena kitabu tena hawezi tena kuendelea. Mambo ya mapenzi haya. Kwa hiyo mtazamaji, kuhusiana na stori za Santa Claus ndio hivyo. Lakini kiuhalisia kabisa ukisoma katika Wikipedia ama katika Google Engine, I mean Google browser, wanasema kwamba huyu Santa Claus ni mtu tu wa kufikirika, ni imaginations tu, kwamba ni mtu tu wa kufikirika.
ambaye anahusishwa na huo msimu wa Christmas, sikukuu maarufu kabisa.
你快要放下来。
Binti anamwambia niweke chini bwana, unajua bado kidogo ungeniangusha wewe. Anamwambia tulia basi na wewe, tuna muda wa kutosha bwana. Sasa wameenda wapi tena, mbona ghafla? Kiguo tu kile kaka, mpaka kusoma umeshindwa. Haya, ndio hivyo.
都说你不能喝，就别喝那么多了。
Hii ni siku nyingine. Unaona hapo basi binti amemrudisha nyumbani akiwa amelewa sana. Anamwambia wewe una kazi za kufanya, usiwe unalewa kiasi hicho.
不要，不要走，不要走，好不好？
嗯。
以后也不要走，好不好？
Wakati walipokuwa wanazungumza, jamaa akawa anamwambia basi niahidi kitu kimoja kwamba vyovyote vile itakavyokuwa utaniacha. Walianza kupeana mambo yao pale. Kwa hiyo mtazamaji, ndio hivyo. Santa Claus ni mtu tu wa kufikirika. Usije ukasema yupogo. Ni mtu wa kufikirika. Tena wanaamini kwamba basi yeye waga anawapa watoto zawadi.
着下，
Yaani ni mtu wa kutenda wema kwa watoto, anawaletea watoto zawadi Disemba 24 ile. Ndio hivyo.
是为了
Haya, anamwambia sasa, unajua tumekuwa tukila lishe nzuri, chakula kizuri kwa ajili ya kuhakikisha afya zetu zinakaa sawa. Roho chenu, usije ukaharibu, ukajisahau ukala vyakula vya ajabu. Binti katika kuzingatia bwana anazingatia kweli kweli mambo ya lishe.
剥虾吃的女孩子也是最。
Jamaa anamwambia mimi nakuelewa na sijui kama nitapata mtu basi ananijali kama wewe.
你帮我拿个饮料。
Hebu nenda niandalie kinywaji kidogo.
你现在。
Kamwambia unamaanisha umeanza kunituma si ndio?
不过，在你今天帮我剥虾的份上。
Lakini kwa sababu tu uliniruhusu kula lile tunda basi ngoja nikuandalie. Alivyoenda kwenye friji, anafumbua friji namna hii, kumejaa maua. Hizi ni surprise ambazo basi unatakiwa ujifunze kuzifanya. Wewe ulishawahi kuwaza tu, hata kufikiria tu kuweka maua kwenye friji, kwamba mtu akifungua atakutana na situation kama hii? Na nia ni nini? Ni kumfanya tu mtu basi apate tu kusmile. Yaani kuna vitu ukimfanyia mtu basi akiona tu anakuwa anafurahi. Kwa hiyo basi ndio hivyo alivyomfanyia na yeye. Sasa akamwambia kwa nini? Akamwambia kwa sababu unastahili.
我以后天天给你买。
Kama unapenda nitakuwa nakununulia maua mengine mapya kila siku. Basi wanafurahiana.
可是这多浪费啊！
你喜，
Akamwambia basi nashukuru kwa kuniletea zawadi. Jamani anamwambia ni sawa. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa wao wawili, kupeana hiyo moment asubuhi ile. Kwa hiyo sasa mchizi akawa akifanya shughuli zake pale kuhusiana, unajua jamaa pia anafundisha chuoni kule.
不 困了
Alikuwa ni mwalimu kabisa, anafundisha yale masuala ya kisheria.
你要困了就
Binti alikuwa anakesha naye pale ofisini kwake. Sasa anasikia usingizi lakini hataki kwenda kulala peke yake.
去。
Anamwambia mimi nimechoka, anamwambia basi kaangalia hata TV kidogo.
吗？我还
Bwana wewe fanya haraka umalize, mimi kama ni kwenda kuangalia TV nataka tukaangalie wote.
看完。
Anamwambia basi sawa. Kimaliza tu hapa tunakwenda wote pamoja.
哟，哎，哎，终于可以陪我翻番了。
Haya, nimekuja ili tuweze kulala pamoja.
想早点休息，还是想？
Hebu nikuulize, unapenda tulale ama tukaangalie kwanza movie? Wakaanza kuulizana movie gani? Binti akamwambia zima taa nikuoneshe. Zime taa? Haya, basi baada ya kuzima taa, upendo unatakiwa kuwa hivi mtazamaji. Movie si lazima mpaka umuwe na TV kubwa nini, mambo ya kumwambia mpenzi wako nunua TV kubwa bwana. Mnaweza mkaangalia hata kwenye simu tu na mna enjoy. Kama upendo upo mta enjoy.
以前
Walianza kuangalia movie yao kwenye ka iPad tu, ni ka tab by the way, ni ka tablet hapa. Akamwambia sasa nimekuwekea movie hapo unasemaje? Tutaiangalia hapa hapa kwenye kitablet hiki. Unasemaje? Sasa movie yenyewe ni ya kutisha. Na anajua kwamba mpenzi wake ni muoga sana. Ehe, basi ndio hivyo. Wakiwa wanashangaa hapo, jamaa akaanza kuogopa.
关了吧，关了。
Yaani binti badala ya yeye aanze kuogopa, lakini mchizi ndo akaanza kuogopa.
那浪漫。
Mwambia sasa vitu gani unaniwekea hivi vitu vya kutisha bwana, hebu toa vitu vyako vya kutisha hivyo.
至于的，那至于吗？
Mwambia ngoja nikuoneshe. Basi akahamisha akaweka picha yake.
至于吗？
Kamwambia unakumbuka hizi?
个
Sasa jamaa anasema kuliko niangalie vitu vya kutisha ni afadhali niangalie picha zako. Kamwambia basi ni sawa, ngoja nikuwekee picha zingine. Akahamisha tena akaweka movie ya kutisha.
翻番，我真看不了，我真看不了，真看不了。
你自己说看电影的，那
Sasa unaogopa nini? Angalia basi kitu kizuri, angalia. Haya, angalia.
Kwa hiyo kalikuwa ni kamchezo tu wanacheza, afu wakishaanza basi ndio hivyo rukaruka, unajuaga mwisho haya mambo inakuwaje. Basi ndio hivyo mtazamaji. Haya, karibu sana nikukumbushe juu ya umuhimu au ujumbe muhimu sana. Kwamba kumbuka kusubscribe katika channel yetu hapa. Subscribe hapo, bofya kengele, hakikisha una like, una comment, una share. Na hivi ni vitu nakukumbusha mara kwa mara. Imefika asubuhi, jamaa anasema unajua jana nimechoka sana. Hebu niache kwanza bwana, mimi mwenyewe ninasikia usingizi. Sasa wao wamelala, adui yuko macho, Gao Ruwen. Ikapigwa simu moja.
喂，
Hello?
陆帆帆说过，让 我痛苦。
Ha, Lu Fanfan. Mambo vipi bwana? Unanikosesha sana raha. Nafikiri mimi na wewe tutaelewana tu. Alikumbuka sauti ya Profesa Gao Ruwen na alikumbuka jinsi alivyomteka. Akamwambia wewe ni nani? Ni nini unachotaka? Alikumbuka, kwa nini unayafanya maisha yangu yawe sehemu ya mateso kwenye hii dunia? Akasema Gao Ruwen,
2024的高如文，
ni wewe uliokuwa ukinisaidia mwaka 2024 sio? Akamwambia Lu Fanfan, nafikiri tutakutana mimi na wewe tena. Mwaka 2024 utakumbuka alimteka, sasa anakumbuka tena. Sasa anamuuliza vipi, unaogopa basi kukutana na mimi? Wala usijali chochote.
我不会让你痛苦太
Sintakutesa sana kama kipindi kile, lakini nitakumaliza mimi mwenyewe tu.
你到底
Hebu nikuulize, ni kitu gani unachotaka? Gao Ruwen hakujibu, akakata ile simu. Haya, kama ameshamfahamisha sasa kwamba ana plani ya kufanya kitu gani, hii inaonyesha wazi kwamba basi kinachokuja kutokea basi hiki hakika kitakuwa ni kitu kiko serious sana.
跑出来了。
Hebu nikuulize, ina maana na yeye amesafiri kwenye muda? Akasema ndio, inaonekana kumbe ni adui yangu na ni adui yako pia kwa sasa.
2024的高如文，
Gao Ruwen ametoka mwaka 2024, yuko hapa sasa.
没想到事情会变成这样。
Sikutegemea hiki kitu kitatokea.
暴的性格，
Kwa hiyo kumbe anataka kulipiza kisasi.
没办法报复帆帆的。
Basi itakuwa kwa namna yoyote ile anakutafuta ili akunase.
我这个跟他没有正面冲突的人都被这样，
Hasa Ishio akasema mimi mbona sijawahi hata kugombana naye huyo mtu?
他也不会傻到。
Hata hivyo jamani, sio mtu mjinga, ni mtu ambaye anajitambua sana.
掉以轻心，
Tusichukulie hili jambo poa.
急了尚且会跳墙，和
Huyu mjinga anaweza kutufanyia chochote kile.
以他的智商，
Huyu ni mhalifu na sasa inabidi tuangalie jinsi gani tutamweka chini ya ulinzi.
找到一个他可以。
Maana yake sasa kama ni mtu ambaye hata ukimfunga gerezani anaweza akatoroka, huyu ni mtu wa kuogopa.
你们是说我是他的突破口？
Unamaanisha kwamba mimi ni mlango wake?
他给你打那通电话，
Nafikiri inaweza kuwa hivyo. Maana yake tangu ulipopiga tu namba yake basi ikawa kama umemuita.
这也太嚣张了吧！
Lakini huyu mtu pia ana hasira sana.
是那么好欺负的人？
Kwani mimi naonekana kama mtu wa kumkera mtu mwingine? Wakamuitikia ndio. Cheki. Sasa naye akashangaa.
这样吧，
Mimi nina wazo.
秦阳，
Labda wote mngehamia nyumbani mwangu ili tuwe salama zaidi.
只要你老老实实待在。
Mimi nafikiri ukiwa unaishi nyumbani kwangu basi hakutakuwa na nafasi yoyote ya yeye kukudhuru.
这也是目前来看，
Hata mimi naona hiyo ndo itakuwa ni ufumbuzi wa jambo hili.
今朝有酒今朝醉。
Tomorrow is another day。
Basi walipanga ni jinsi gani ambavyo kama mtu atagonga atatakiwa kuna maneno yaseme, ndio sasa watafunguliana mlango.
如果有人对不上暗号的话，请
Msifungue mlango kwa mtu yoyote mpaka mtu aseme hivyo.
是 这样，记得
Sawa, nimeelewa. Ni nzuri na ni rahisi kukumbuka.
一下。
箱子给我。
Haya, karibuni jamani, ingieni ndani.
有什么特别的事情？
Hakuna kitu chochote kitakachowapata.
车牌号和实际运营许可证我都对过了，就是普通司机，也没有遇上什么特别的人。
你什么时候记的？我怎么不知道啊？
Kwa nini basi lakini tusiwe na vitu kama vile kamera vya kuweka nje kwa ajili ya usalama?
也太紧张了吧！
Unajua nilikuwa na wasiwasi sana.
片一样。
Ni kama vile vitu ambavyo tunavionaga kwenye movie.
总归是多注意点的好。
Nafikiri ni vizuri pia kweli kukaa kwa kujiandaa.
提醒我了。如果说我们这么防备高如文的话，也太被。
Basi tukubaliane jambo moja.
帆帆都是女生，很
Sijui kwa nini licha ya wanawake wote ambao mimi nawafahamu, sijui ni kwa nini Gao Ruwen ameamua kumfuatilia Fan Fan.
Basi binti akapata wazo, akasema mimi na njia ya kumkamata.
要钱没有？
Lakini sijui kama itafanya kazi. Mara kidogo akaketi tena.
命了，有些人怎么办呀？
Wewe ni mtu muhimu sana kwangu bwana. Sasa hapo Yishio sasa kashamkubali sana Fanfan.
就是生死相随。
Sasa jamani, tukimpoteza Fanfan mjue hata mimi nitakuwa mpweke sana.
现在还得加上他吧。
Lakini msimsahau na Pikachu jamani.
Come into your space, and he's trying to take control of your body. You can see his hips are against your hips, and
女孩子在外面要保护好自己。
Nitawafundisha nyinyi wa mabinti jinsi ya kujilinda ninyi wenyewe.
同学，
Naanza na Fanfan.
该不会要我们学这个？
Mnataka tujifunze jinsi ya kupigana?
防身术。
Sio kupigana, yani ni jinsi ya kujilinda, kujihami we mwenyewe. Hii ni kwa ajili ya usalama wako.
你确定这？
Chia akauliza, una uhakika unataka kuwafundisha itawasaidia kweli?
有点勉强嘛。但我，
Ndiyo, inaweza kuwasaidia. Mbona unaanza kukata tamaa mapema?
我们女生，
Kweli sisi ni wa kike. Sasa unataka kutufundisha vitu kama hivyo tutaweza?
比如防狼喷雾、
Labda kwa nini tusingetumia hii kama dawa ya kupuliza machoni?
警报器。
Unasemaje? Au labda hiki kidubwasha cha alarm.
对对对对对对对，你们是不是忘了？
Kwa hiyo umesahau kwamba Gao Ruen mimi ni yule Gao Ruen pia ni mtu anafanya vitu vya kichawi.
要看你们一眼，
Kwa hiyo kama atakutazama tu anaweza kufanya chochote.
没收。
Haya, nipatie.
秦阳，出列，上手。遇到这种情况，
Maelekezo yakaanza, akamwambia haya, tazama namna hii. Hebu angalia mkono wako wa kushoto.
按住他的手腕，
Utakamata namna hii, alafu utamwangusha hivi adui yako. Sasa ni mwanaume na mwanamke, angalia ni mwanaume na mwanaume, angalia kinachotokea. Mabinti wote wakaanza kujisikia aibu. Yaani ni vituko. Wako kwenye somo hapo, lakini sasa imekuwa kama vituko, yani kule wengine wanacheka. Sasa wamemwachia kabisa anguke.
这个动作我已经演示完毕了，
Hii yote ni katika kuonesha kwamba basi ukifanya hii kitu unatakiwa ufanye namna gani.
我 们
Bana, hii kitu mimi sidhani kama nitaweza. Bora tukacheze mchezo mwingine. Unaona Yishio akafurahi sana. Akamwambia wewe subiri kwanza wewe.
端水大师，顾名思义，就是一碗水要端平。我们把一个杯子的水倒到另一个杯子中，第一个把
Nataka niwaoneshe mchezo mmoja kuhusu glasi pamoja na maji. Jinsi unavyoweza kufanya kitu cha tofauti.
打扫厨房、洗碗，
可以。
Sasa unatufundisha vitu ambavyo sisi tumezoea kuviona jikoni.
开始吧。
Oya, muda unaisha jamani, tuondoke.
这是帆帆的主场，当然是帆帆第一个来。
Sasa tuondoke twende wapi? Mbona hatujamaliza tunachofanya hapa? Binti akaamua kumuonesha kabisa.
嗯，
Haya, kamchezo hako ngoja tukaone sasa ni kamchezo gani. Ni kama wanaoneshiana kitu fulani.
啊，你这也太坏了吧！
Mbona na wewe unafanya kama hivyo?
行了。
Kamwambia tatizo nini? Wewe tulia uone. Haya, kijana naye akachukua glasi. Sasa ngoja tuone kamchezo kenyewe tunakaelewa kweli. Naye kijana akachukua akaanza kufanya ya kwake.
来吧。
Haya, na wewe ni zamu yako. Basi akamtazama. Binti naye anajishauri ataanzia wapi? Ngoja tuone kinachoendelea. Basi akakamata glasi na yeye. Kuna muda akamshtua kidogo. Unatakiwa ujazie maji na yasivuje. Na hayatakiwi kudondoka.
简单。
Ulidhani rahisi? Haya, kazi kwako.
你们这是？
Kwa hiyo nyinyi wote mmeshafanya vyote, mmeungana, mnataka mnitishie mimi. Wakajipanga. Sasa ni kazi, ni zamu yake. Ikafika time sasa na yeye basi akaanza kujazia, atakiwa yajae yasimwagike.
哦，
Da, ibana, yamejaa amefika juu na kweli hayajamwagika. Sasa ni zamu ya Ruochen. Kazi iko hapo. Maana yake ni kwamba yakimwagika tu, aha, basi imeishia hapo. Sasa yeye ni wa mwisho.
我可以的。
Anasema nitaweza tu. Mwamba naye akaanza kupambana.
Vimichezo hao vya ajabu hao. Pambana na yeye, anajitafuta naye kwa namna yake.
嗯。
Sasa kabla hajaanza kuweka wakaanza kumtishia. Hatimaye kamwaga.
哥，
Kamimina sasa maji yamevuja, yamemwagika.
我是让着你们。
Anasema lakini mimi sikufanya hivyo kwa kukusudia. Kile unachomfanyia mwenzako ndo kitakachokupata.
看来今是好人。
Kwa hiyo leo kazi utazifanya wewe jikoni. Akasema basi sawa, nakubali kushindwa. Siku hiyo alipewa kazi, vyombo anaosha yeye, kazi zote za kusafisha nyumba yeye, ndio adhabu aliyopewa. Kafika mida fulani sasa Fanfan anatamani sana kumsaidia. Akamwambia basi asante sana, naona leo una juhudi.
愿赌服输嘛。
Akamwambia inabidi nikubaliane na matokeo.
那 慢慢洗，我出去一下。
Kwa hiyo mimi nataka nitoke kidogo. Akamwambia usitoke.
我就出去一下嘛，很快回来的。
Natoka kidogo afu nitarudi. Akamwambia ni hatari, usitoke.
嗯，
可是我要买那个，
Kuna vitu nataka ninunue. Akamwambia vitu gani?
我那个来了，
Niko kwenye siku zangu. Nataka nikanunue.
你
Unataka ukanunue vitu vyako eh?
就是。
Wewe mbona unaniuliza maswali nishakujibu bwana?
哦，女生的内
Ulikuwa umenichanganya kidogo. Mwanadada yupo wakati huo sasa siku hizi kuna lugha zinatumika za kisasa. Wanasema simba anacheza. Sasa ukisikia hivyo basi unakuwa ushaelewa.
明白了。
Kwa hiyo alikuwa anataka atoke kwa ajili ya kwenda kununua vitaulo vile vya kike, basi ndio hivyo.
那
Akamwambia basi kwa hiyo kama unataka kwenda kwa nini sikusindikize? Ajabu ni kwamba inaonekana mwisho wa mazungumzo yao bado hawakuafikiana kwamba waende pamoja kwa usalama wa Fanfan. Kwa hiyo basi Ruochen akatoka yeye mwenyewe. Sasa anaingia huko supermarket, tunaambiwa hata muuzaji pale kamtamani kweli kweli kwa jinsi jamaa alivyo handsome.
多重啊？
Sasa mchizi hajui ni ipi, manake ziko za aina nyingi.
这个
Nafikiri hii kitu inawapata wakaka wengi sana. Kafika pale akaanza kuangalia. Sasa kila anayoiona ndio yenyewe. Sasa atachagua ipi?
没什么区别。
Sasa hizi zina tofauti gani? Mbona ziko nyingi sana? Au Fanfan atakuwa anatumiaga ipi?
请问需要帮助？
Samahani kaka, je, ulikuwa unahitaji msaada?
你是替你的女朋友买卫生巾吧？
哦，
Ulikuwa unamnunulia girlfriend wako taulo za kike? Akamwambia ndio. Sasa kuna hizi ni nzuri sana.
我 也很不错。
Hizi huwa zinasaidia sana kwa wadada wanaotumia hizi, basi huwa hazivujishi.
是的话，还可以选择这一款。
Na hii ni comfortable zaidi, akiivaa atajisikia yuko sawa kabisa. Sasa naye akajikuta ameduaa anamtazama tu. Basi ilipofika mida kidogo jamaa akarejea. Mfuko umejaa. Akamwambia sasa nimekuletea hiyo.
谢谢。
Mimi narudi jikoni kufanya kazi zangu.
阳他们了。
Nafikiri mimi nitaendelea na shughuli zangu, kama una jambo lolote utamwambia Chia. Binti anafungua mfuko, anashangaa kuona mfuko umejaa, yani ni balaa. Maana yake sasa hakuwa anajua ataanzia wapi, ataishia wapi, atachagua ipi, aache ipi. Kwa hiyo basi amebeba kila ambayo alikuwa anaona itamfaa. Tunaenda mwaka 2024 tena na kukutana basi na hawa wawili au hawa watatu katika maisha mapya ya ukaribu wao. Huyu ni Yishio, ambapo basi tunamwona hapo
你 还给我！
akiwa na mwambia nirudishie.
啊！
I mean, huyu si Yishio, huyu ni Xiaoyu. Tunamwona hapo akiwa na Mingyu. Muda mrefu hatujawaona, kuna episode kadhaa hawajacheza humo. Anamwambia basi sitasahau, nitakuwa nakumbuka kila kitu unachoniambia.
嗯，
Kwa sasa hivi wanaishi pamoja.
我以后都一直陪着你。
Mwambia nitakuwa na wewe wakati wote, lolote litakalokupata mimi basi nitakuwa nawajibika. Mingyu pamoja na Xiaoyu walikuwa wanaenjoy sana hii moment. Unajua wamekuwa pamoja katika maisha yao huko katika vituo vya watoto yatima mpaka hapa walikofika ni kitambo, yani wametoka mbali sana. Basi wakawa wanaendelea kuonyeshana hapo, akamwambia napenda unavyochora, hebu nione na mimi niweke rangi kidogo.
Nafikiri unachora vizuri, lakini ngoja nikuoneshe kitu ambacho naweza nikaongezea hapo.
应该这样，
Unaona kinachoendelea hapa?
这样，
Ulitakiwa pia uchore namna hii.
过来，
Kwa mfano kwa upande huu unatakiwa kidogo unachora kona kidogo kama hii.
后再画这个。
Inaonekana ni kitu kizuri walichokuwa wanashare hapo. Basi wakati wakionyeshana hapo, kwa sababu hata hawatuoneshi wanachochora, mimi nakupa tangazo. Mtazamaji, hebu hakikisha kwamba tunaposema au kusisitiza kuhusiana na wewe kusubscribe katika channel yetu nyingine, maana yake ni kwamba familia hii naitaka pia iwe katika channel zangu zote. Kwa hiyo basi kama wewe ni shabiki yangu, naomba uwe katika channel zangu zote bila kukosa. Hakikisha ile link ambayo nimeiweka katika sehemu ya comment nikaipini hapo, hiyo ni channel nyingine ya YouTube, naomba uisubscribe, na ni channel yangu kabisa. Kwa hiyo kule ndani pia kuna vitu vinavyohusiana na mimi moja kwa moja. Hakikisha unakuwa na mimi wakati wote, usikose hiyo nafasi, usikose hiyo fursa, ili tuweze kwenda sawa. Moment waliokuwa nayo unaweza kuona basi walikuwa wanaitumia wakiwa na furaha sana. Kuna muda sasa akaanza kumfundisha kupiga vyombo vya muziki.
哎呀，难死了，不拉。
Na inafika kipindi basi hata binti anachoka kwa sababu hawezi, anaona mbona ni ngumu kiasi hicho, mimi hata sielewi.
跟以前一样。
Siku ile basi kijana baada ya kumuona amekosa raha kwa kuona kama hawezi tena, basi anamwambia kuna zawadi nimekuandalia. Akamwambia zawadi gani?
以前
Akamwambia kuna kitu fulani ambacho mara zote ulipokuwa ukikaa karibu na mimi ulikuwa unapenda kuniona nikifanya.
我已经。
Akasema sasa kuna kawimbo fulani ambako sijakuimbia siku nyingi, kwa hiyo leo basi nataka nikwambie Yu Xiaoyu nitakuimbia huo wimbo. Binti akasema sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni moment kwake sasa kupewa hiyo zawadi ambayo ni kawimbo hako. Kijana alianza kupiga wimbo na unaona jinsi anavyoligusa dubwana hilo, ni kweli analiwezea kweli kweli. Hii yote inaonyesha kwamba basi alikuwa ameandaa moment nzuri sana kwa ajili ya kufanya kitu special sana kwa ajili basi ya Yu Xiaoyu. Na wakati Yu Xiaoyu akiwa anamtazama aligundua kwamba kijana hata wimbo jinsi anavyoupiga ni anaupiga akiwa na hisia nyingi sana. Wakati unapoandika maoni yako, hebu thibitisha kwamba basi utakuwa unaniambia jina lako. Mimi nina mashabiki kadha wa kadha na ningependa nikufahamu pia wewe unaitwa nani. Niambie jina lako, unaitwa nani, unapatikana wapi? Niambie kuhusiana na kile ambacho umekiona katika tamthilia hii. Ni eneo gani, ni nani ambaye basi sasa hivi unampenda sana katika eneo la uigizaji, ni nani ambaye anaukosha moyo wako, hadithi vipi na kwenda vipi, unadhani itaishaje, ile hadithi au kisa chenyewe kilichoko katika tamthilia yenyewe, hatma yake ama sijui semeje, mwisho wake utakuwaje? Hebu endelea kufuatilia taratibu taratibu, kidogo kidogo mpaka tutakapofika mwisho kabisa. Na nataka nikwambie kutakuwa na episode inayofuata ambayo basi na yenyewe pia kutakuwa na kitu cha surprise sana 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 tutakapoanza episode hiyo. Mimi niko tayari kukupa basi simulizi hiyo kwa lugha ya Kiswahili na ni matumaini yangu kwamba uko tayari wakati huu tukiwa tunakwenda sambamba. Tafadhali fuatana na mimi mtazamaji hadi tutakapofika mwisho kabisa. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, niko na wewe na nakumbuka basi nimekukumbusha mara kwa mara juu ya umuhimu pia wa kuhakikisha kama unatazama hapa na haujawahi kabisa kusubscribe, hebu mtazamaji thibitisha kwamba basi leo utakuwa ni subscriber wetu, utakuwa member wetu kwa kusubscribe. Kingine ni kuhusiana na kujoin membership. Nafikiri katika hii tamthilia umeona kuna episode nyingi tu ambazo zilikuwa zimetangulia na kwa kiasi kikubwa sana episode hizo zilikuwa zimewekwa kama zimehifadhiwa kwa wale members, wale waliokuwa members wanapata nafasi ya kuzitazama episode hizo kwanza. Yani wao wanakuwa wa kwanza kuzitazama episode hizo. Sasa kuliko uje kwenye channel alafu unafika hapo unataka kutazama unakuta basi episode imeandikwa members only. Mtazamaji, hata wewe unaweza kuwa member. Tumia fursa hii kuwa member katika channel hapa kwa kuhakikisha basi ya kwamba unaenda kwenye profile ya channel yetu na una subscribe pale pamoja na kwenye ile dashboard pale ama hapo kwenye profile hapo, basi utaona kuna button ambayo imeandikwa join. Basi ukibofya hapo mtazamaji, moja kwa moja wewe unakuwa ni member wetu. Asante sana kwa muda wako, hakika tuko pamoja mpaka tutakapofika tamati.
Na tamthilia yetu bila shaka inaendelea kunoga kwa kadri tunavyoendelea kusonga mbele. Nitoe shout out kwa mwanadada Precious kwa muda wako. Naona komenti zako mara kwa mara na napenda kuona pia wewe ni aina ya mtazamaji ambaye pia basi unaelewa unachokitazama. Kama nilivyosema, hii ni aina ya tamthilia ambayo inahitaji pia mtu mwenye uwezo au upeo mzuri wa uelewa. Unaweza ukaiona ni tamthilia labda inakuboa, lakini ni bonge la tamthilia. Kwa hivyo basi mimi na base au kuwapa watazamaji wangu wote kile ambacho naamini ni bora kwao. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye episode ya 30.